Nawashukuru sana sana, na nimeona mapenzi yenu. Nilijua tu ni kwenye udaku Mbeya mpaka tualiko, lakini mpaka kwenye kazi zetu za riziki ambazo mnajua zinatufanya tuishi, nimeona kwa wingi. Nilivyo posti tu wengi wakawa wananipigia simu, Shamsa, tumeona, tunataka tuje tukusupport, tunataka tuje. Kikweli nimefarijika sana, yaani nimefurahi sana, na washukuru sana waandishi wa habari na mmependeza. Lakini pia ningependa niwashukuru watu waliokuwepo hapa karibu yangu, mkurugenzi na wengine hapa bosi wangu, kwa kuniona mimi nafaa kuwa ambassador kwenye kampuni kubwa ya BOCHI. Kikweli ni jambo ambalo najivunia. Kuna wasichana wengi, wanawake wengi, lakini wakaona Shamsa anaweza kusimama na kubeba hili. Walinifuatilia mno, hawakukurupuka. Kuna vigezo ambavyo walikuwa wanaviangalia wao, walinifuatilia mimi bila kujua kama nafuatiliwa. Almost miezi 7 na almost miezi 8 wananifuatilia mimi, mimi sijui. Kwa mwisho wa siku wakaona huyu ndo tunayemhitaji. Wakaniita, wakaniambia wanachotaka nikifanye. Lakini bahati mbaya nzuri, mimi ni mmoja ya mtu ambaye naamini sana kwenye ngozi yangu. Mimi napenda urembo, naipenda sana rangi yangu. Na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mnanijua tangu mnanijua mpaka hivi leo nilipo. Mje kuniona nikijichubua wala fanya chochote. Ni mtu ambaye naipenda sana rangi yangu. Kwa hiyo nikaambia sawa, it's okay. Mmeniletea dawa, pesa ni nyingi na naitamani na njaa, lakini mimi ni mtu ambaye nikiongea moja Watanzania wanaamini kwamba hii moja Shamsa akasema ni kweli. Kwa hiyo nikasema sitaki kuwa mbinafsi kwa kuangalia pesa kwa sababu nina njaa, lakini pia nataka niwe mkweli kwa Watanzania. Nitakapoambiwa hiki kinafaa wakitumia basi wasije kulalamika. Nikamwambia ndugu zangu, hii ni jambo kubwa sana kwangu ukiachana na pesa. Mimi naomba mnipe hii sabuni kwanza, nikaitumia angalau for 2 months. Nikiona nimeridhika nayo nitarudi kwenu, sijalizika nayo mimi sitofanyaje, sitorudi tena. Wakaambia sawa Shamsa, haina shida. Walinipa boksi 2. Hawana mchezo kabisa. Kwa hiyo na mimi nilivyochukua ile boksi nikaanza kutumia, lakini pia nikapa watu wangu wa karibu, nikapa baadhi ya maex zangu, marafiki zangu. Yeah, nimempa Nay wa Mitego, sabuni anaogea huko. Yeah, kwa hiyo yani nikasema acha niwape hawa watu kwanza nione. Na wengine ni ngozi ngumu kabisa ambayo imeshindikana. Nikasema nione. Kiukweli kila mmoja nilompa niambia Shamsa niongezee imeisha. Shamsa niongezee imeisha. Kwa ikabidi nirudi kwao kwambia jamani nipeni tena zile sabuni. Akaambia umeona tumekuambia, nikaambia kweli. Na mimi nikajiona kwamba rangi yangu iko vile vile, nimezidi kung'aa vizuri kama mnavyoniona waandishi wa habari, nashangaa mjanisifia nimependeza. Yeah, yani nimependeza sana. Kwa hiyo Trikona si tu kwa sababu ya biashara, ila ni ukombozi kwa Watanzania, kwa wanaume na wanawake, wale ambao ngozi zao zimeshindikana. Nimegundua si wanawake tu, wanaume wengi wanahangaika, unakuta mwanaume ana machunusi. Yaani kaka ni mzuri mrefu, lakini ana chunusi nyingi sana. Kikweli haipendezi. Msameni wanaume wafupi. Kwa hiyo yani unakuta yani, unasema ukaka sasa ni hizi chunusi anaenda wapi? Mtoto wa mjini unakaa mjini afu una chunusi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo makaka ni fursa jamani. Msiye mkaa huko mkimfuata mdada anakataa, kumbe anaogopa chunusi zako, ngozi yako imekakamaa, ngumu. Kwa hiyo jitahidini sana kununua Trikona. Itakusaidia, itakung'arisha, itakupendezesha. Wadada pia, mdada mzuri, afu unakuta ngozi mbaya. Kikweli mimi naonaga ngozi yenye chunusi naonaga ni uchafu. Yaani kwa upande wangu mimi. Yaani unaonaga ni uchafu, yaani unaona kama hujipendi. Yaani hutaki kujiachia. Kwa kama umehangaika, umejisugua, si umetumia makokoro gani, sasa hivi mwisho wa tatizo lako limekwisha. Trikona ipo kwa ajili yako, itakusaidia, itakung'arisha mpaka mwenyewe utashangaa. Waandishi wa habari, na imani tuna zawadi zao za Trikona, si ndio? Yes, tuwape. Nataka next time waje tena hapa waeleze kuhusu Trikona wao. Maana sisi tukaonekana tunaongea sana kuivutia Trikona. Tunataka nyie mwe mashahidi wa hii sabuni. Karma Story, na kuomba itumie sabuni. Yes. Kwa naombeni na wote jamani, ndugu zangu, tumieni sabuni. Mwanaume una pesa basi at least ngozi yako ing'ae.
Sawa eh? Mimi nikipewa maiki sichoki kuongea kwa sababu ni kipaji changu na napenda kuongea, lakini kubwa tu naombeni wa Tanzania, waandishi wa habari, muibebe product, ya mini product yetu kwa moyo wote, mnisupport. Mkiona nimepost na nyie wekeni kwenu, ndio hivyo, ili tuweze kuishi, tuweze kuonekana mjini ni pagumu. Ili na nyie mkinisupport na mimi ndo nazidi kupata pesa, mkataba utainuka zaidi, na mimi maisha yangu yanafanyaje, yanaenda. Kama mnavyojua mimi single mom, napambana kwa mnisupport. Sio tu mpaka niharibu ndo muandike, hapana. Leo Shamsa kaandika Trikona, Shamsa leo Trikona hivi, Shamsa hivi. Nikiona ninasifia na nyie mnaibeba. Mimi ninachohitaji tu ni nguvu yenu, support yenu, mnibebe kwenye hili na hakikishia hamtojutia, ni kitu kizuri sana.